Hapa kuzungumza na waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla kwamba nimeamua kufungua kesi dhidi ya wabunge wote wanaojihusisha na ununuzi au usindikaji wa zao la pamba. Chanzo chake ni kwamba zao la pamba limeanguka na zao la pamba ndio kila kitu hapa kwetu kanda ya Ziwa. Sasa zao hili baada ya kuona limeanguka na kila mwananchi ameanguka, kwa sababu wananchi hata ukifika tu mkoa wetu wa Simiyu mpaka unatajwa kuwa mkoa wa pili maskini nchini, na wakati ulikuwa unashika namba za juu kabisa. Chanzo chake ndio hicho kwamba zao la pamba limeingiliwa na wanasiasa. Sasa baada ya mimi kukaa na kudadavua kwa undani, nikagundua kabisa kwamba chanzo cha anguko la bei ya pamba ni wanasiasa ambao ni pamoja na waneki na wabunge. Baada ya kugundua kwamba katika zao la pamba kuna kuchukua hela ya bure mara tatu ya mtu ambaye angefanya biashara ya kawaida. Mashtaka ya kwanza yatawahusu wabunge wanaonunua pamba kama nilivyokwisha kueleza, lakini mashtaka ya pili ambayo mwanasheria wangu anayakamilisha yatawahusu waneki wa kanda ya Ziwa ambao wanajishughulisha na zao la pamba, lakini pia yatawahusu wabunge wengine wa kanda ya Ziwa hususan mkoa wa Simiyu kwa sababu ndio kitovu cha zao la pamba. Wabunge ambao nitawafungulia mashtaka ambao moja kwa moja wanashughulika na zao la pamba, nitaanza na Bonaventura, anaitwa Bonaventura Kiswaga. Huyu ni mbunge wa Magu. Yeye ni mwenyekiti wa TCA, yani mwenyekiti wa wadau wanunuzi wa pamba, na ndio wanaopanga bei na ndio wanaosindika pamba na ndio mbunge. Sasa ni vigumu sasa kuona kwamba mtu mwenye vyeo namna hiyo kwenye pamba anawezaje kuwatetea wakulima. Kwa mfano kwa msingi kwamba mkulima ndio mwajiri wa mbunge. Mbunge anapoenda bungeni, mkataba wake na mkulima ni kumtetea katika maslahi yake ya kazi ya mikono yake. Sasa huyu mtetezi anapofika bungeni anageuka kuwa ndio mfanyabiashara wa zao hilo na linakufa, kwa sababu ni bora angekuwa mbunge wakafanya kila biashara yao pamba ikaendelea vizuri, kwa sababu tuna wadau wa pamba. Sasa badala yake pamba imekufa. Ni moja kwa moja tumegundua wale ndio chanzo cha anguko la pamba, na hao ndio watakuwa washtakiwa namba moja. Mshtakiwa namba mbili ambaye ni mnunuzi wa pamba atakuwa anaitwa Njalu Silanga, ni mbunge wa Itilima na ndio kwenye kitovu wilaya inayotajwa kuwa ndio wazalishaji wa pamba zaidi. Sasa naye huyu ni mhasibu wa TCA. Mshtakiwa namba tatu ni Cherehani, anaitwa Cherehani lakini ni mbunge wa Ushetu. Huyu ananunua pamba na ndio mmoja wa watu ambao wanadidimiza pamba. Mbunge wa tatu mwingine ni Wanzega, anaitwa Kigwangala. Ana kiwanda cha pamba, jina limenitoka kidogo, liko kwenye document. Naye huyu ni mmoja wa wadidimizaji wa zao la pamba. Kuna mbunge wa mwisho anaitwa Matayo Manyenye, yeye yuko Musoma. Kwa ujumla hawa wabunge ndio vyanzo, ndio chanzo cha zao la pamba kudidimia. Mbunge mwingine ni mbunge wa kwetu anaitwa Stanislaus Nyongo, mbunge wa Maswa. Naye amefungua kampuni inaitwa Big Bone. Hawa wabunge wote tukiwazuia kuacha kununua pamba, hata ubunge hautakuwa na thamani. Na nataka sasa mahakama iwaambie wachague moja, aidha waendelee ununuzi wa pamba au waendelee na ubunge. Ninakuja kwa waneki. Yuko mtu mmoja anaitwa Christopher Mwita Gachuma. Ni mneki wa siku nyingi sana. Yeye ni gangwe. Yeye ndio mwenyekiti wa Wa bodi ya pamba. Mwingine mneki anaitwa Gaki, mwingine anaitwa Emmanuel Gungu Silanga, huyu ni ndugu wa mbunge, naye ni mneki, huwezi kumtoa kwenye uneki. Na mbaya zaidi sasa, wanyonge, unyonge wao umewafanya wageuke wawe mashabiki wa hawa watu. Yuko Zainabu Mahenge, sijui wa wapi, maanake mtu anatoka Mtwara ambako hamna pamba, haikubaliki hii, na hawa nao lazima tuwapinge mahakamani. Yuko Agrey Mwanri, alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, sijui kajuana na nani, kapewa mpaka ubalozi wa pamba, anaelezea pamba wakati kuna watu hapa wanaweza kuelezea pamba kuliko yeye. Yuko mtu anaitwa Twahilu Shemahonge, simjui anatoka wapi, hakuna katika sehemu za wakulima wa pamba jina kama hili. Halafu kuna Dr. Riazi Haida, ni Mmanga huyu. Kuna Saleh Muhando, kuna Sylvester Kazi, kuna mkurugenzi wao Marco Mtunga. Nitoe ufafanuzi jinsi gani wanavyotuibia. Wanatuuzia mfuko mmoja, wanauza shilingi 10,000 mfuko wa mbegu ambao unatosha tuseme eka moja, lakini wanakuuzia madawa ya kupulizia kwa shilingi 15,000 kwa kila eka, kwa kila eka moja au eka tatu, sio? Sasa unalipa jumla ya shilingi 25,000 upate sasa kilo 1,000 za wastani wa eka moja, si ndio? Umetoa shilingi 25,000 lakini unakuja kudaiwa shilingi 300,000. Tumesema eka moja inaweza kutoa tani 1,000, si ndio? Kwa hiyo ukiwa na eka 10, tani 10,000 utadaiwa milioni 3. Sasa toa 250,000 ambazo utakuwa umelipia. Kwa hiyo utakuwa umedaiwa, sio kudaiwa, utakuwa umeibiwa shilingi 750,000. Hili lote nimeshazungumza na wadau wenzangu wanaotoka Simiyu, awe wa CCM awe wa Chadema, tuungane tuwe kitu kimoja, tukomboe hili zao. Tukishakomboa hili zao, tuongoze wananchi wenye furaha.
Falsafa ya chama cha ACT Wazalendo inasema siasa ni maendeleo. Kwa falsafa hiyo tunashughulika na wananchi na masuala ya wananchi kuliko kitu chochote kama chama cha siasa. Kama alivyotangulia kusema ndugu yangu Mkola, mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, ambaye yeye mwenyewe kwa kinywa chake amekiri hata huko nyuma kwamba kilichomshawishi kujiunga na chama cha ACT Wazalendo ni baada ya kugundua kwamba ni chama cha siasa nchini Tanzania ambacho kipaumbele chake ni masuala ya wananchi, shida za wananchi, changamoto za wananchi. Na hivyo kwa kuwa yeye ni mzalendo, mkulima, na akagundua kwamba chama cha ACT ni chama cha kizalendo, basi akaona ndilo jukwaa pekee nchini Tanzania ambalo anaweza akalitumia kutafuta haki za wananchi, hususani wakulima. Chama cha ACT Wazalendo tumesema kwamba tuko tayari kutoa wanasheria ili kuhakikisha kwamba dhamira njema hii ya Mtanzania huyu mzalendo inafikiwa, lengo kupata haki ya wakulima ambayo imepotea kwa miaka mingi. Ndugu Mkola, sisi tumeungana naye moja kwa moja, na si tu Mkola, mkulima, mtu yeyote nchini Tanzania, haijalishi ni wa chama gani cha siasa, haijalishi ana chama chochote, akionyesha kwamba anatoa jitihada zake kupigania haki za wananchi, kupigania masuala ya wananchi, chama cha ACT Wazalendo, huyo mtu tutakuwa naye bega kwa bega.